I pray
Jioni hii ninaomba
that your hand will rest upon your servant
kwamba mkono wako uwe juu ya mtumishi wako katika namna mpya,
in a fresh way and allow every one of us
na umruhusu kila mmoja wetu akapokee kutoka kwako
to receive from you by the power of your Spirit.
kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus, the Son of the living God, let every door,
Acha kila mlango, kila malango yafunguke kwa neno, kwa Roho, kwa maombi ya watu wako jioni hii, kwa jina la Yesu, amen.
every gate open by the word, by your Spirit, by the prayers of your people this evening. In Jesus' name, amen. Now, put your hands up high
Sasa inua mikono yako juu sana
and give the Lord a clap offering
na upige makofi ya nguvu kwa Bwana
as I bring the esteemed man of God,
ninapomleta mpakwa mafuta mtumishi wa Mungu Daniel Yarkwan.
Daniel Yarkwan. You're welcome.
Karibu sana.
You're welcome.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. Can you lift your hand to heaven
Unaweza mkainua mikono juu
and just ask the Lord
na umuulize Bwana kwamba unataka akuguse.
that you need a touch from the Lord?
Bwana akuguse, na uwe tayari kwa ibada hii.
That let this service be for me alone.
Umwambie iwe ibada maalum kwa ajili yangu,
It's not a selfish prayer,
sio maombi ya kibinafsi ya uchoyo.
because I don't know what my neighbor is thinking,
Sijui jirani yangu anawaza nini, lakini kilichoko ndani ya moyo wangu,
but what is in my heart. Lord, I don't want you to pass me by.
Bwana, sitaki unipite jioni ya leo.
Now lift your voice and begin to pray.
Inua sauti yako, omba maombi hayo.
Place a demand for his grace.
Mwambie Bwana, nipo tayari jioni ya leo, naomba usinipite.
Lord, minister to me.
Mwambie Bwana nihudumie.
Minister directly to me.
Mwambie Bwana nihudumie.
Minister to my family.
Hudumia familia yangu.
I'm here tonight for a special encounter
Niko hapa jioni ya leo ili nikutane na wewe kwa mguso maalum
with the God of heaven.
wa Mungu wa mbinguni.
He is watching over me.
Nitazame.
He loves me.
Mungu ananipenda
He desires something good to happen to me.
na anatamani kitu kitokee kwangu.
That is why I am here, Lord.
Ndiyo maana niko hapa Bwana, ninahitaji mguso wako ambao utabadilisha maisha yangu.
I want an encounter that will change my life. I want to become the light bearer of my family.
Ninataka nisiwe kama vile familia yangu ilikuwa.
The Lord help me tonight.
Mungu nisaidie jioni ya leo.
Lift your voice and cry to him.
Inua sauti yako, omba Mungu alete mabadiliko kwenye maisha yako.
I need your help, Lord. I need your help, Lord.
Nataka nione watu wakiomba, wakiomba msaada wa Mungu.
Let there be a divine intervention.
Mwambie Mungu aingilie hali yako.
Lift your voice and pray.
Mwambie Roho Mtakatifu aingilie hali yako.
I need more of you tonight.
Mwambie Bwana nahitaji msaada wako.
Visit me, Lord.
Mwambie Bwana nisaidie.
Visit my life.
Mwambie tembelea maisha yangu.
Visit my foundation.
Mwambie tembelea msingi wangu.
Visit my history.
Mwambie tembelea historia yangu.
Visit me, Lord.
Mwambie nitembelee Bwana.
Let there be a change in my life.
Sema kuwe na mabadiliko kwenye maisha yangu.
Let there be a change in my life.
Kuwe na mabadiliko kwenye maisha yangu.
I need you, Lord.
Ninakuhitaji Bwana.
Come and help me.
Njoo nisaidie.
I am weak.
Niko dhaifu.
Come and strengthen me.
Ninahitaji nguvu zako.
Somebody pray.
Kila mtu omba.
Lord, I need you tonight.
Omba maombi hayo ya kutaka nguvu za Bwana.
I need you tonight.
Mwambie Bwana nakuhitaji.
I am here.
Niko hapa.
My heart is open.
Moyo wangu umefunguka.
Lead me, Lord, to the rock that is higher than I.
Nihudumie Bwana. Kwenda kwenye viwango vya juu sana.
Lead me to a higher rock.
Niinue juu Bwana.
I lift up my eyes unto the hills, where my help will come.
Nainua macho yangu kwenye milima. Msaada wangu utatoka wapi?
My help come from the Lord, who made the heavens and the earth.
Msaada wangu watoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
He will not keep silent.
Hatutakaa kimya.
The Lord is my helper.
Bwana ni msaada wangu, atanisaidia hata kwenye majira haya, atanisaidia, atabadilisha maisha yangu.
He will help me even in this season. He will help me. He will change my life. Lord, I need you tonight.
Bwana nakuhitaji jioni ya leo.
Somebody lift your voice and let God hear your cry.
Inua sauti yako juu na Bwana asikie kilio chako.
When the children of Israel, when they cried to God, he Said to Moses, I have heard the cry of my people and I have come down.
Na wana wa Israeli walipomlilia Bwana, Alimtuma Musa akamwambia, nimesikia kilio chako, wafungue na nimekuja.
Lord, hear my cry.
Bwana, sikia kilio changu, nishukie.
Come down for me. Hear my cry.
Sikia kilio changu, nijilie.
Come for me. Somebody pray now.
Mtu omba maombi hayo.
Somebody cry.
Bwana, sikia kilio chako, mwambie Bwana yaone mama yako, yeye yuko ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo.
Somebody cry to him. He's able. He's able. He's able. He's able. He's able. Somebody cry.
Omba, omba, omba hata kwa machozi.
He's able.
Omba.
Somebody cry.
Mungu anaweza, Mungu anaweza.
He's able. Somebody cry.
Mtu omba, acha Bwana yaone machozi yako, acha Bwana aone machozi yako, acha asikie sauti yako kwamba unamhitaji.
Let him hear your tears. Let him see your tears. Let him hear your voice that you need him. Let him hear your voice.
Acha asikie sauti yako, asikie sauti yako.
Your God is alive.
Mungu wako yu hai, Mungu wako yu hai.
Your God is alive. Cry to him.
Omba mbele zake, atakujibu.
He will answer you. He said, call upon me
Anasema niiteni katika shida, nitawajibu.
in the day of trouble, and I will answer you. Open your mouth and cry to him.
Fungua kinywa chako, lia mbele zake, atakujibu, atanijibu.
He will answer you. He will answer me. Cry to him now.
Anza kuomba sasa, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie sasa.
Cry to him now. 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 Somebody raise a cry.
Inua sauti yako ya kilio,
Raise a cry.
inua maombi juu, lia mbele za Mungu.
It is my night.
Sioni watu wanaolia kwa kumaanisha.
My hour of encounter.
Ni saa yako ya kukutana na Bwana.
My time of encounter.
Nasema ni wakati wangu kukutana.
Oh Lord, arise and fight for me.
E Bwana, inuka unipiganie, inuka unipiganie.
Arise and fight for me. Somebody raise your prayer now.
Inua maombi yako sasa.
Raise your prayer.
Bwana inuke akupiganie.
Raise your prayer.
Inua maombi yako, anakusikia.
He's hearing you. Raise your prayer.
Inua maombi yako.
Our God is alive.
Mungu wetu yu hai, anasikia maombi, anajibu maombi, atakujibu jioni ya leo.
He hears prayers. He answered prayer. He will answer you tonight. Cry to him.
Omba mbele zake, lia mbele zake, atakujibu.
He will answer you. Cry to him.
Lia mbele zake, atakujibu.
He will answer you. Cry to him.
Lia mbele zake, atakujibu.
He will answer you. Cry to him.
Lia mbele zake, atakujibu, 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 atakujibu.
He will answer you. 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 Cry to him.
Lia mbele zake, usiwalilie watu.
Don't cry to man. Cry to God.
Lia mbele za Bwana, usiwalilie watu.
Don't cry to man. Cry to God.
Lia mbele za Bwana, atakujibu, atakujilia, atakujibu.
He will answer you. He will come for you. He will answer you. Somebody pray.
Mtu mmoja omba. Huu sio wakati wa kuwalilia wanadamu. Huu sio wakati wa kulilia wajomba zako. Huu ni wakati wa kumlilia Mungu. Huu ni wakati wa kumtazama Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ni wakati wa kuinua machozi yetu mbele zake.
Yako mbele za Bwana. Uliwalilia wanadamu hawakukusaidia, uliwalilia wazazi wako hawakukusaidia, uliwalilia wajomba zako hawakukusaidia. Ni wakati wa kumlilia Bwana, ni wakati wa kumimina machozi yako mbele za Bwana.
Ekabayadadabayadadabayadada, Rebadadabayadadabayadadabada, Rekabayadadabayadadabayadadabada, Ekabayadabayadadabayadadabada, Elabayadadabayadadabayadadabada, Rebayadadabakadabayadadabada, Ekabayadabakadadabadadadaba, Rekabayadadabadadabadadabada, Rekabayadadabayadadabadada, Ekabayadadabayadadabadadabada, Rabayadadabayadadabadadada, Ekabayadadabadadabadada, Ekabayadadabadadabadada, Rekabayadadabadadabada, Ekabayadadabayadadabadabada, Elabayadadabayadadabadada, Ekabayadadabayadadabadada, Rekabayadadabashadabada, Rabayakadabayakadadabada, Elabadadabakilabadadabada, Eyabadadabayadadabadadabada, Elabadadabagadabayadada, Elabagadadabakadabadadabada, Erebegadadabadadabada, Elabagadadabadadabada, Elekabayandadabayadadada, Eyabadadidabadabada, Rekaparadabashada, Elebayakalabada, Elabadashilabahada, Rapalia Tamaladada, Ekabayedabadabahata, Rekabadadabasia, Rabadakanamadadadada, Erabakenanambayanadabadada, Erabadia Tabakadadashada, Rekadabatana Katana Labadada, Rekomosheli Bahada, Rapalika Palosilata, Emayadadabayadadabada, Ekabayadadabayadada, Elabayadadabayadabada, Eyalabadadabayadabada, Eyalabayadadabadabada, Rekabayadadabadabada, Kabayadadadabayadadada, Repadadadadadadada, Repadadadadadadada, Erabayadadadadadada, Erabayadadabayadada, Eyabadadadabadadada, Eyalabadadadadada, Eyalabadadadadada, Ekabayadadadadada, Elabayadadabadadada, Eyabadadabayadadabada, Eyabadadadabayadabada, Eyabadadabadadabada.
Katikati ya jangwa lako Bwana anakutokea, katikati ya shida zako Bwana anakutokea, katikati ya vita vyako Bwana anakutokea. Ni wakati wa kumwendea Bwana. Wana wa Israeli walikulia mbele za Bwana. Bwana aliyaona mateso yao, Bwana alikiona kilio chao. Bwana anayaona maombi yako. Bwana usichoke kuomba. Unapoomba ameshajibu maombi yako, amekiona kilio chako, ameona machozi yako, ameona maisha yako, ameiona ameona hatima.
Ekabayadadabayadadabada, Shalabala, Rebayadadabashidabata, Rapalekatala da. Thank you, Father.
Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba.
Thank you, Father. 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 Lift your hands
Inua mikono yako juu.
and begin to thank Him.
Asante Baba. Inua mikono juu, watu wote.
Lift your hand and thank Him.
Inua mikono mbele za Bwana
Thank Him because He's answered your prayer.
na umshukuru kwa sababu ameajibu maombi yako.
Unto Him that answer prayer.
Anza kumshukuru Bwana kwa sababu amejibu maombi yako.
Unto Him that answer prayer.
Mwambie Bwana, nakushukuru wewe unayejibu maombi yangu.
Lift your hands and worship Him now.
Inua mikono yako juu, anza kumtukuza, anza kumwadhimisha Bwana.
We give you glory, Lord. We give you honor.
Mwambie nakurudishia utukufu.
We give you glory. We give you glory.
Simwambie nakurudishia utukufu.
We give you glory.
Tunakupa utukufu na heshima, tunakupa utukufu na heshima.
We give you glory. We give you glory.
Wewe unayejibu maombi yetu, tunakupa utukufu, tunakupa heshima zote, tunakupa heshima zote na utukufu, tunakupa utukufu, tunakutukuza.
We give you glory. We give you honor. We give you glory. We give you glory. We give you glory. We give you glory.
Sema tunakutukuza.
Just thank Him.
Yes, mshukuru yeye. Ramasakayandaramasiku. Mrudishie Bwana heshima na utukufu, yeye anayejibu maombi yako, yeye aliyoyaona machozi yako.
Thank you, Father.
Asante Baba,
Thank you, Father.
asante Baba,
Thank you, Father.
asante Baba,
Thank you, Father.
asante Baba.
We give you praise and we give you glory. We thank you because you have gathered us again.
Tunakushukuru kwa kuwa umetukusanya tena.
to confirm your great wonders.
ili ukathibitishe miujiza yako mikubwa.
You have never failed.
Hujawahi kushindwa.
Thank you, Father.
Asante Baba,
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Can we clap our hand for Jesus?
Tupige makofi kwa Yesu.
Clap your hand and be seated.
Wakati unakaa piga makofi ya nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Let's appreciate Bishop with Mama.
Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu askofu
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you so much. Mama, thank you.
na mama, tumpigie makofi. Asante sana mama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Matthew chapter 16,
Mathayo 16
verse 17, 18, and 19.
mstari wa 17, 18 na 19.
I told you that today
Nilisema leo
we are going to be closing the gates of wickedness.
tutakuwa tukifunga malango ya uovu.
The reason why there is so much attack on us,
Sababu kubwa kwamba kuna mashambulizi yanayotujilia
because there are certain gates that are open that should have never been opened.
ni kwa sababu iko milango ambayo imefunguka ambayo haikutakiwa kuwa imefunguka,
And we have been fighting those gates without knowing when they will end the battle.
na tumekuwa tukipigana katika malango hayo bila kujua vita hiyo itaisha lini.
The best way to end fighting those spirits
Na njia nzuri ya kumaliza vita hiyo ya hizo roho
is to close the gate
ni kufunga hayo malango
by which they access into your life.
ambayo hayo malango yaliwekwa kwenye maisha yako.
So there are about 7 gates we will begin a journey of closing from today.
Na kuanzia leo tutakuwa tukifunga malango 7.
Matthew 16, verse 17, 18, and 19.
Mathayo 16 mstari wa 17, 18 na 19.
And Jesus answered and said unto him,
Yesu akajibu akamwambia,
Blessed art thou, Simon Bar-Jonah,
heri wewe Simoni Bar-yona,
for flesh and blood
kwa kuwa mwili na damu
had not revealed it unto thee,
havikukufunulia hili,
but my Father
lakini Baba yangu
which is in heaven.
aliye mbinguni.
And I say unto thee,
Nami nakuambia
thou art Peter,
wewe ndiwe Petro,
and upon this rock
na juu ya mwamba huu
I will build my church,
nitalijenga kanisa langu,
and the gates of hell shall not prevail against it.
wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
And I will give unto you the keys of the kingdom of heaven.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Whatsoever you bind on earth,
na lolote utakalolifunga duniani,
meaning whatsoever you close on earth,
yani lolote utakalolifunga duniani
shall also be closed in heaven.
litakuwa limefungwa mbinguni,
Whatever you loose or open,
na chochote utakachofunga au kufungua
it will also be loose or open in heaven.
kitakuwa pia kimefungwa au kufunguliwa mbinguni.
Father, in the next few minutes,
Baba, katika dakika hizi chache
give us access
utupe mpenyo
to the revelation of your word.
katika ufunuo wa neno lako, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
What are the demonic gates that we need to shut down?
Ni malango yapi ya kipepo ambayo tunatakiwa kuyafunga?
What are the gates that have been opened to us?
Ni malango yapi yametufungukia?
And who opened these gates?
Na malango haya nani aliyafungua?
Yesterday, I shared with you a story of my life.
Na jana nilikwambia historia ya maisha yangu.
I checked into the hotel room
Wakati nimeingia hotelini,
where they kept me, and at about midnight,
na ilikuwa ni usiku mkubwa,
I realized that there were certain mosquitoes that were singing on my ear.
nikagundua kuna mbu wanapiga kelele wanaimba kwenye masikio yangu,
So I stood up looking for them,
na nikasimama nikawaangalia,
and I killed the mosquitoes.
nikaanza kuwaua wale mbu,
And I came back and I lay down,
na nikarudi kitandani nikalala, nikawasikia mbu tena wengine, na nikainuka tena kuangalia,
and I heard them again. So I stood up looking for them. And the more I'm killing them,
na kadri nilivyozidi kuwaua,
sister, that pikin, you can take him somewhere at the back.
dada
Sawa, sawa.
Unaweza ukasogea ukaketi nyuma kule, akisumbua unatoka nje, usilete shida.
so that it doesn't distract us. God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Yes.
God bless you. I really appreciate it.
Mungu akubariki sana.
Thank you.
Watoto ni baraka, tunawapenda, lakini kuwe na utaratibu mzuri.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Now, I became tired of killing.
Nikachoka sasa kuwaua wale mbu.
And I heard a voice said,
Nikasikia sauti ikiniambia,
if you kill them, you won't stop it.
kama ukiwaua sio kwamba utazuia.
Find out where are they entering.
Wewe tafuta mlango ambao unawaingiza mbu wao.
So I began to look at the curtains.
Na nikaanza kuangalia kwenye ile neti kwenye chumba, nikagundua
Then I discovered that when the cleaners cleaned the room,
wale watu wa usafi walipokuwa wakisafisha
they left the window open.
waliliacha dirisha likiwa wazi.
And so the mosquitoes
Kwa hiyo mbu
said to themselves,
walijiambia
the more he kills us, the more will come in.
anavyoendelea kutuua na ndivyo tutazidi kuingia.
We will keep sucking his blood.
Kwa hiyo tutaendelea kunyonya damu yake.
So I went and closed that window.
Na nilivyoenda kufunga lile dirisha,
The moment I closed the window,
nilivyofunga dirisha,
no mosquito entered.
hakuna mbu aliingia tena,
Because where they were entering,
kwa sababu pale walipokuwa wakipitia kuingia nilikuwa nimepafunga.
I was able to close it. Now there are gates that have been opened.
Kwa hiyo iko milango ambayo iko wazi
Some of them, they are ancient gates
na mingine haionekani,
that ignorantly they opened.
na ni malango ya kale,
They are ancient gates that were ignorantly opened to our lives.
ni milango ya zamani ambayo ilifunguliwa katika ujinga kwenye maisha yetu.
We are going to be shutting these gates.
Leo tunaenda kuifunga hii milango.
Gate number one is the gate of death.
Mlango wa kwanza ni mlango wa madeni.
When God made man, he did not plan that man will die.
Mungu alipomtengeneza mtu, ni mlango wa mauti. Mungu alipomuumba mwanadamu hakuwaza mwanadamu afe.
So the gate of death,
Ni mlango wa mauti.
God did not have plan
Mungu hakupanga kwamba mwanadamu atakufa, lakini mwanadamu alipokula tunda ambalo Mungu alimwambia Adamu,
that man will die. But when man ate the food, because God said to Adam, in the day you eat of this fruit,
utakapokula tunda la mti huu hakika utakufa.
you shall surely die. But Adam and Eve
Lakini Adamu na Eva wakalila tunda,
ate the fruit. So they opened the gate
wakafungua mlango wa mauti.
for death. So the Bible says that by one man, death reigned over us.
Biblia inasema na mtu mmoja, kwa mtu mmoja kifo kiliingia.
So somebody opened that gate for death to enter our life,
Kwa hiyo mtu alifungua lango hilo la kifo ili kifo kiingie kwenye maisha yetu,
to enter our family.
ili kiingie kwenye familia zetu.
It was never God's plan
Haikuwa mpango wa Mungu kwamba wanadamu watakufa,
that humans will die, because the earth was meant for man
kwa sababu dunia ilikuwa imetengenezwa kwa ajili
to live here forever.
ili aishi milele,
That you will grow to a certain age,
kwamba utafikia umri fulani,
then you stop becoming old.
yani utafikia sehemu hukui tena wala uzeeki, na kifo hakitakuwa sehemu yake.
But death will not be part of it. That is why a man called Methuselah
Ndio maana mtu aliyeitwa Metusela
lived 999 years.
aliishi miaka
999 years.
999.
He lived so much.
Aliishi muda mrefu sana.
Nobody lived like that.
Hakuna mtu aliishi miaka hiyo kama Metusela.
But a man lived that years.
Kwa nini mwanadamu aliishi miaka hiyo?
It means that God wanted us to have a long life.
Inamaanisha Mungu anataka tuwe na maisha marefu sana.
But somebody called Adam and Eve
Lakini watu walioitwa Adamu na Eva
opened that door, opened that gate.
walifungua mlango wa mauti, walifungua lango
So death entered.
na kifo kikaingia.
Death entered.
Kifo kikaingia.
Who is the death that entered?
Na ni kifo gani kilichoingia?
In John chapter 10 verse 10,
Katika Yohana 10:10
he said, the thief cometh.
anasema kwamba
Mwizi.
The thief cometh to you
Mwizi.
mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu.
to steal, to To kill and to destroy. So if the door is not open, how can the thief enter?
Kama mlango haujafunguka, mwizi atakujaje kuingia?
When we close these doors and thief come here, they will steal nothing because the doors are closed.
Ukifunga malango haya na mwizi akaja, hawataiba chochote kwa sababu milango imefungwa.
But if the doors are open and the thief comes, he will steal, he will kill, and he will destroy.
Lakini kama milango iko wazi na wezi wakaja, wataiba, ataua na wataharibu.
So this evening, we are closing the door of death.
Jioni ya leo tunafunga lango la mauti,
We are closing the gate of death.
tunafunga milango ya kifo.
In Psalm 91,
Katika
Zaburi ya 91,
Psalm 91, verse 16, he said, with long life, I will satisfy you.
Zaburi ya 91 mstari wa 16 anasema tutaishi sana,
nitakutosheleza kwa maisha marefu.
nitakutosheleza kwa maisha marefu, nitakutosheleza kwa maisha marefu,
With long life, I will satisfy you.
nitakutosheleza kwa maisha marefu.
So God wants you to have long life,
Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na maisha marefu, sio maisha mafupi.
not short life. But when the gate is open,
Lakini lango likiwa wazi, kifo kinaingia.
death comes in. Job 38 verse 17.
Mathayo, Yohana 13,
Job 38 verse 17.
Ayubu 38
Ayubu 38:18.
Job 38 verse 17.
Ya Ayubu 38:18.
Have the gate of death been opened unto you?
Malango ya mauti yakikufungukia,
Job is asking.
Ayubu anauliza,
He said, have the gate of death
je, malango ya mauti
been opened unto you?
yatakufungukia?
He said, or hast thou seen the doors of the shadows of death?
Au tumeona malango ya uvuli wa mauti?
Meaning the door and the gate of death can be open.
Akiwa anamaanisha kwamba malango ya kifo yanaweza kufunguka.
When it was open for Job,
Yalipofunguka kwa Ayubu, kuna kitu kimoja,
in one day, his 7 children died
watoto 7 walikufa
because somebody opened that gate.
kwa sababu kuna mtu alifungua lango hilo.
In Psalm 99 verse 13,
Kwenye Zaburi 99:30,
Psalm 9 verse 13, 9,
Zaburi 9 wa 13,
mstari wa 13.
he said, have mercy upon me, O Lord.
kwamba e Bwana unirehemu
Consider my trouble,
na uangalie shida yangu
which I suffer of them that hate me.
ambayo inanipa shida na kunila,
Thou that lifted me up
na uniinue juu
from the gate of death.
kutoka kwenye malango ya mauti.
He lifted me from the gate of death.
Ananiinua kutoka kwenye malango ya mauti.
So God does not want you to die.
Mungu hataki ufe.
In Revelation 9 verse 6,
Katika Ufunuo 8:6
I say, and in those days shall men seek death.
kwamba katika siku hizo kifo kitazuiliwa.
Men shall seek death
Watu watatafuta kifo na hawatakiona.
and shall not find it, and shall desire to die,
Watatamani kufa,
and death will be far from them.
lakini kifo kitawakimbia.
So he said in Revelation 1 verse 18,
Lakini kwenye Ufunuo 1:18 akasema, niko hapa ambaye nilikuweko,
he said, I am he that liveth and was dead,
niliyekuwa hai na nilikufa nikawa hai.
and behold, I live forevermore.
Mimi ninaishi milele yote.
He said, now I have the key of hell and death.
Ninayo funguo ya mauti na uzima.
What is he doing with the keys?
Ufunguo una maana gani?
To be able to close that gate of death.
Ili uweze kufunga hilo lango la mauti.
Many of you are sitting here.
Watu wengi tulioketi hapa,
There is so much of death in our families.
kuna malango mengi ya vifo kwenye familia zetu.
There is so much of death in our homes.
Kuna malango mengi ya vifo kwenye nyumba zetu, ambao jioni ya leo tunakwenda kufunga hayo malango.
But this evening, we will close that gate. We will close that gate.
Tunakwenda kufunga hayo malango.
Every gate of death
Kila lango la kifo
that was open to you,
ambalo lilifunguka kwa ajili yako, ambalo lilifungukia familia yako, kwa neema ya Mungu tunaenda kulifunga hilo lango.
that was open to your family, by the mercy of God, we will close that gate. Jesus was preaching.
Yesu alikuwa akihubiri
So in the book of Luke chapter 7,
katika Luka sura ya 7.
look at it, Luke chapter 7,
Luka 7, ngoja tuangalie kitabu cha
from verse 11 to verse 15.
kuanzia mstari wa 11 mpaka 15.
And it came to pass
Baadaye kidogo alikwenda
after that, that he went into a city called Nain,
mpaka mji uitwao Nain,
and many of his disciples went with him,
na wanafunzi wengi walifuatana naye
and much people.
pamoja na mkutano mkubwa.
And when he came to the gate,
Alipolikaribia lango la mji,
when he came near to the gate
na alipolikaribia lango la mji la mji,
of the city, behold, there was a dead man carried out,
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
the only son
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
of his mother, and she was a widow, meaning she lost her husband,
Manake alikuwa amepoteza mume,
and now her only son
na kijana wake wa pekee naye akafa.
also died. And much people of the city was with her.
Na watu wengi wa mji walikuwa pamoja naye.
And when the Lord saw her,
Bwana alipomwona
he had compassion on her
alimwonea huruma
and said unto her, weep not.
na akamwambia, usilie.
And he came and touched the bier,
Akakaribia akaligusa jeneza.
and they that bear him stood still.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
And he said, young man,
Akasema, kijana,
I say unto thee, arise.
nakuambia inuka.
And he that was dead sat up and began to speak.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema,
And he delivered him to his mother.
na akampa mamaye.
The gate of death
Lango la mauti
was open to this woman.
lilikuwa limemfungukia mwanamke huyu.
She married a man,
Aliolewa kwa mwanaume na ghafla kifo kikamchukua mume wake,
and suddenly death took away the man. But she did not close the gate.
lakini hakulifunga lango la mauti.
After a while, her only son,
Baada ya muda, yule kijana wa pekee na kifo kikaja kikamchukua na yeye.
death came and took him. Now, when the gate of death is open,
Lango la mauti likiwa wazi,
he may not kill only human being.
halitaua wanadamu tu, anaweza akaua biashara yako, linaweza ua kazi yako, linaweza likaua mahusiano yako, linaweza likaua taaluma yako, inaweza ikaua kipaji chako.
He can kill your business. He can kill your job. He can kill your relationship. He can kill your career. He can kill your gift. So when that gate open,
Lango la mauti likiwa wazi,
it's not only human being that die.
sio kwamba ni watu tu watakaokufa.
God said to Adam, you will surely die.
Mungu akamwambia Adamu, hakika utakufa.
But when Adam ate, he did not die physically, but he died in relationship with God.
Na Adamu alipokula hakufa kwanza kimwili, lakini alikufa katika mahusiano yake na Mungu.
He died in business.
Alikufa katika biashara, alikufa katika kutawanya vitu au kusambaza vitu, alikufa.
He died in supply. He died. Now Adam will swear to it
Sasa Adamu alijaribu kula kwa sababu kila kitu kilikufa alipokula.
because everything died. I pray for somebody here.
Ninaomba kwa ajili ya mtu leo, kila lango la mauti lililoletwa kwenye familia yako leo lifungwe.
Every gate of death open to your family, today we close it. We close it.
Leo tunalifunga, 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 tunalifunga.
We close it. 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 Lift your hand and shout, close.
Inua mikono, sema funga.
In Luke chapter 20,
Katika Luka 20
Jesus spoke another parable.
Yesu alisema mfano mwingine.
So the disciple came to ask him,
Wanafunzi walikuja kumuuliza,
this thing you are teaching us,
haya mambo unayotuambia ni Luka 20
in Luke chapter 20, verse 29 to 31,
na ni 29 mpaka 31.
they said to Jesus, there were There were therefore seven brethren.
Wakamwambia Yesu, Kulikuwa na ndugu saba.
And the first took a wife,
Wa kwanza alioa mke, akafa hana mtoto, bila mtoto.
and he died without children. The second took her to wife
Na wa pili akamtwaa yule mke,
and died childless.
akafa hana mtoto.
And the third took her,
Na hata watatu akamwoa,
and like manner up to the seven also.
na kadhalika wote saba
And they left no children
wakafa wasiache watoto.
and died.
Wote wakafa wana saba.
Then after all, the woman died.
Baada ya hayo yote, na yule mwanamke alikufa.
What kind of a woman is that?
Ni aina gani ya mwanamke huyu?
Seven brothers.
Wa vijana saba ambao ni ndugu.
The first one opened the door.
Wa kwanza alifungua lango,
This woman came in.
yule mwanamke akaja.
As she entered,
Alipoingia
death started coming in.
na kifo kikaanza kuingia.
It is not the woman who was killing.
Sio mwanamke aliyekuwa anawaua,
Somebody opened that gate
kuna mtu alifungua lango hilo na kifo kikaingia, kikaua kijana wa kwanza, kikaua kijana wa pili, na watatu, wa nne, kikaua watano, kikaua wa sita,
that death entered. Killed the firstborn. Killed the secondborn. Killed the thirdborn. Killed the fourthborn. Killed the fifth. Killed the sixth. And none of them became conscious what is happening
na wote hakuna aliyefikiria nini kinatokea,
and killed the seventh.
mpaka wa saba.
After the seventh died, the woman also died.
Baada ya kifo cha huyu wa saba, na yule mwanamke akafa.
So that family has been wiped away because nobody was sensible, spiritual sensitive, to say, it happened once, it is a mistake.
Kwa hiyo familia hiyo ikapotea kabisa, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anaweza kuona kiroho akahisi akasema hapa kuna shida, imetokea mara ya kwanza, labda ni kosa, ya pili labda imejitokea tu, lakini mara ya tatu maana yake kuna kitu kimepandwa.
It happened twice, it's a coincidence. But when it happened three times, it is a planting. Anything that happened the first time, you may say, okay, it was a mistake.
Inapotokea mara ya nne unaweza ukasema ni kosa,
If it happened the second time, okay, maybe coincidence.
lakini mara ya pili labda imetokea tu, lakini ikitokea mara ya tatu lazima uamke na uizuie, kwa sababu kuna watoto
But when it happened the third time, you need to wake up and stop it, because the agenda is to close you.
inakufunga leo.
Today, every gate of death that has been opened unto you, in the name of Jesus, I command it to close.
Kila lango la mauti ambalo limefunguka kwako, kwa jina la Yesu ninaamuru kulifunga, ninalifunga, ninaamuru lifungike.
I command it to close. I command it to close. Lift your hand, say, Father.
Inua mikono, sema Baba, sema Baba, kwa jina la Yesu ninafunga
Say, Father, in the name of Jesus, I close every gate of death,
kila lango la mauti,
every door of death
kila mlango wa mauti
over my family.
kwenye familia yangu, ninalifunga kwa moto.
I close it by fire. Open your mouth and pray that prayer.
Simama juu, anza kuomba kwa nguvu, anza kuomba, funga kila lango la mauti kwenye familia yako, tunalifunga, tunalifunga lango la mauti.
Pray that prayer now. We close that door. We close the gate of death. We close the gate of death. We close the gate of death.
Anza kufunga lango la mauti, anza kuomba kwa kumaanisha, funga hilo lango la mauti kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye yako, funga hilo lango.
Somebody pray. We close the gate of death. We close that gate. Every gate of death, we close it now. We close the gate of death.
Tunalifunga lango la mauti.
Somebody pray.
Omba kwa nguvu, omba kwa nguvu.
There shall be no death in my family.
Hapatakuwa na kifo kwenye familia yako.
I will not bury my children.
Sitazika watoto wangu, sitazika watoto wangu.
I will not bury my children. Somebody pray now.
Omba, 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 omba.
I will not bury my children.
Sitazika watoto wangu, sitazika mme wangu, sitazika mke wangu.
I will not bury my husband. I will not bury my wife. I close the door of death over my family.
Ninafunga hilo lango la mauti kwenye familia yangu, ninafunga, sitazika watoto wangu.
I will not bury my people. I close the gate of death by the blood of Jesus.
Ninafunga lango la mauti kwa nguvu ya Yesu.
I close the gate of death by the mercy of God.
Ninalifunga lango la mauti kwa neema ya Mungu.
I close the gate of death.
Ninafunga lango la mauti.
Somebody pray now.
Omba, omba sasa, omba sasa.
Somebody pray now. We close the gate of death.
Tunafunga lango la mauti, tunalifunga lango, tunafunga lango la mauti, tunalifunga hilo lango.
We shut that gate. We close the gate of death. We shut that gate.
Shakara baba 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 baba, kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen. Sit down.
Naomba uketi sasa.
Sit down. There's a story of a very great man of God.
Kuna hadithi ya mtu mkuu mmoja wa Mungu, ni mtu mkuu sana, mtu mkuu sana wa Mungu,
Very great man of God. Very great man of God. And I will want to connect that man of God to Bishop.
na nataka nimuunganishe mtumishi huyo wa Mungu na askofu.
Very, very powerful, very powerful man of God.
Ni mtu wa Mungu mwenye nguvu.
This man of God was married
Huyu mtu wa Mungu alikuwa ameoa
to this beautiful woman.
na mwanamke mrembo sana,
He's a great preacher.
na ni mhubiri mkubwa,
For one of the most respected preacher in Nigeria.
yaani miongoni mwa wahubiri wenye heshima kubwa Nigeria.
You can Google him. His name is Apostle Tim Basha.
Na unaweza ukamgugo, anaitwa Askofu Tim Basha, ni sauti kuu.
One of the major voices. I will connect Bishop with him.
Nitamuunganisha na askofu ili aje hapa siku moja.
I want him to come here. I want him to come here. I'm serious.
Hayo makofi hayatoshi.
Bishop, I want that man to come here.
Askofu, nataka mtu huyo siku moja aje hapa, na atakuja.
He will come here. Great man of God.
Ni mtu mkuu wa Mungu.
This man was married, sir.
Alipooa
And when he married, when he come here, you will hear the stories.
na atakapokuja utasikia tu hizo hadithi.
His wife was pregnant.
Mke wake akapata ujauzito, na siku moja
And one day, you know, you saw my advert for my convention. He's the one coming to preach for me.
uliona huwa anakuja kuhubiri kwako,
So when he comes, I will talk to him about you.
na atakapokuja wakati mwingine nitakuunganisha naye, nitakuunganisha naye.
But I will talk to him on the phone about you. He's coming for my church
Atakuja kanisani mwezi huu wa 7.
this July. Now, he was preaching in the church. The wife was pregnant.
Alikuwa anahubiri kanisani na mke wake ni mjamzito,
When the pregnancy got to 6 months,
na mimba ilipokuwa na miezi 6 alikuwa kanisani anahubiri.
he was in church preaching. The wife gave birth
Mke wake akajifungua pale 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 nyumbani,
at home. And before she gave birth to a baby boy.
akazaa mtoto wa kiume.
Before he will come, before he will know what was happening,
Kabla hajajua nini kilikuwa kinatokea, akamwita njoo nyumbani.
they called him to come home. He finished preaching.
Alimaliza kuhubiri.
When he arrived home, he saw his child
Alipofika nyumbani akamwona mtoto wake amekufa.
dead. He took the child, went and buried, and was crying.
Akamchukua mtoto na akaenda kumzika. Alikuwa analia, akasema, Bwana, nilikuwa nahubiri kwa ajili yako, na lakini mwanangu wa kwanza, mwanangu wa kiume wa kwanza amekufa.
And said, Lord, I was preaching for you, and my first child, my first son, just died. He became angry.
Akakasirika, akaomba,
He prayed. Then the wife became pregnant.
na mke wake akapata mimba tena.
And when she was pregnant, he traveled to go and preach.
Na alipokuwa mjamzito na akaenda sehemu kuhubiri,
And the wife had miscarriage.
alafu ile mimba ikaharibika tena, na ilikuwa na miezi 7, akapoteza mtoto, mtoto akafa tena.
At about 7 months, she lost the baby. The child died again. It happened the first time, for second time, the third time.
Ilitokea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
On the fourth time that the wife lost the baby,
Ilipotokea mara ya nne, akapoteza mke tena, mke wake akapoteza mtoto, mtoto akafa.
the baby died. Pastors started saying, you know, this guy, he's using his children
Wachungaji wakaanza kusema, unajua huyu mtu anatumia watoto wake, ni anatoa kafara ili apate nguvu.
to do juju, to get power. He came to the altar, cried.
Akaenda kwenye maji analia,
Then cried.
madhabahuni analia, anasema, Bwana nisikie,
Say, Lord, where? I was on my own when you carried me. I was on my own when you called me.
Nilikuwa kwenye mambo yangu uliponiita, nilikuwa peke yangu wakati unaniita.
Where did this come from? He cried.
Alilia, alafu mke wake akapata ujauzito tena.
Then the wife became pregnant. The fifth time.
Hii ni ya tano.
On the fifth time, the wife started having labor.
Mara ya tano akaanza kupata uchungu ikiwa na miezi 6, mtoto akatoka
At 6 months, the baby came out, but came out dead.
amefariki.
So the woman, the wife, started suspecting him.
Huyu mke sasa akaanza kumwazia mabaya, anafikiria yeye ndo anatoa kafara.
Because you carry so much anointing.
Umebeba upako mkubwa sana,
How come your God
inakuwaje kwa nguvu ulionayo na upako wako watoto wangu wanazaliwa wanakufa kabla ya wakati?
is allowing these babies die?
Kwa nini mimba zinaharibika?
5 children died.
Watoto watano walikufa.
No.
Hapana,
He came back, took, bury.
akachukua akaenda kuzika.
The woman said, I'm suspecting you.
Mwanamke akasema na kuhisia ni wewe.
Now,
Yeye mtumishi wa Mungu
a man of God, he started suspecting his wife.
akaanza na yeye kumhisia mke wake.
So husband and wife suspecting one another.
Kwa hiyo mke na mume wanahisiana vibaya sasa. Yaani kila mtu anahisi mwenzake ndo anatoa kafara.
His pastor's friends
Na marafiki wachungaji, marafiki zake wakaanza kumkimbia, wanamhisia vibaya,
started running away from him. They are suspecting him. They won't allow him come to their house.
hawaruhusu hata aende kwenye nyumba zao, labda atachukua watoto wao.
Maybe he will come and take their child. So the wife took in again.
Mke akachukua mimba tena, hii ni ya sita,
The sixth, the child died again.
mtoto akafa tena.
She took in again.
Akamchukua tena wa saba, akafa tena.
The seventh, the child died. She took in the eighth, the child died.
Akamchukua tena wa nane, akafa tena.
He buried 8 of his children.
Amezika watoto nane wa kwake.
So he started crying.
Akaanza kulia, Bwana,
Lord, if you don't show me what to do,
kama unionyeshi cha kufanya, naacha kuhubiri.
I will stop preaching. And the Lord said to him, go to your wife's village
Na Bwana akamwambia, nenda kwenye kijiji cha mke wako huko anakotokea, ulipomuoa huko kijijini, naenda uombe.
where you married her and pray. So he went to the wife village.
Akaenda kwenye kijiji anakozaliwa mke wake, alienda na dereva wake.
He went with his driver. When they arrived the village where to pray,
Walipofika kijijini, sehemu ya kuomba,
he prayed all night
aliomba usiku kucha,
and was crying and praying.
na alikuwa analia anaomba.
He took off his shoe.
Alitoa viatu vyake, alivua viatu na anatembea kwenye uwanja, anaomba, anamwita Mungu.
He removed his shoes and was walking the compound, praying and calling on things. In the morning, his father-in-law called him.
Asubuhi baba mkwe wake akamuita, akamwambia ni nini hiki?
He said, what is this? And he said, I am tired of burying my children.
Akasema, nimechoka kuzika watoto wangu, nataka kuwa baba.
I want to be a father. And the father-in-law said, no problem.
Baba mkwe akasema haina shida, kama ni kosa letu haitatokea.
If it's our fault, it is over. As he was going back, his driver asked him, you mean your wife is from this family?
Alipokuwa akirudi, dereva wake akamuuliza, unamaanisha mke wako anatoka kwenye familia yako?
He said, yes.
Akasema ndio.
He said the grandfather was the custodian,
Babu yake yeye
was the owner of one of the most dangerous court,
alikuwa ni mmiliki wa mahakama ya hatari sana.
evil secret courts. He brought it to this village.
Alileta kijijini hapa.
Before they initiate you into that court,
Kabla wailete ile mahakama,
you must produce your children.
walizalisha watoto, na katika mahakama hiyo,
And in that court, when you have your first daughter,
Yaani huyo babu wa ile familia alikuwa ni kiongozi wa dini ya siri, na kabla hujaingizwa kwenye hiyo dini ya siri unatoa dhabihu ya mtoto.
now in that family, when you have your first daughter, she's not meant to marry.
katika familia hiyo, ukiwa na binti wa kwanza hatakiwi kuolewa, lazima abaki nyumbani, na kama akiolewa
She's supposed to stay. And if she must marry, she must never have a child.
hatawahi kuwa na mtoto.
So this powerful man of God ignorantly married this first daughter
Kwa hiyo mtu mkuu wa Mungu kwa ujinga alimuoa yule binti wa kwanza bila kujua hiyo historia.
without knowing. So he married her.
Kwa hiyo akamuoa,
Even though he's a man of God,
hata kama ni mtumishi wa Mungu.
the agreement that was on ground
Yale makubaliano yaliyokuwa juu ya yule binti ilikuwa imefungua lango, alikuwa anazika watoto kwa sababu alioa binti wa kwanza.
has opened the gate. He was burying the, because he married the first daughter that he's not supposed to marry.
Hakutakiwa kuolewa yule binti.
So he shouted in the car, why didn't you tell me?
Akasema, kwa nini hukuniambia?
Say, sir, that's what I was telling you.
Akasema, mkuu, ndio maana nakwambia.
Say, okay. So they came back to Lagos.
Wakarudi tena.
When they arrived Lagos,
Waliporudi wakafika,
he took his Mercedes car.
akachukua,
His Mercedes car.
yes, akachukua gari lake Mercedes,
He took his Mercedes car and went to meet a big father
na wakaenda kwa baba mkubwa, yes, na wakamwambia,
in the faith and told him, I am bringing my car
akamwambia naleta gari langu. Walimpa baba yao wa kiroho kama dhabihu,
as a sacrifice. I want to close the gate
nataka kufunga lango La mauti.
of death. And the man took the Mercedes
Na yule mtumishi wa Mungu akichukua Mercedes akamwombea, akaondoka.
and prayed for him. He left. After that period, the wife became pregnant and she gave birth to a baby,
Baada ya muda huo, mke akapata mimba na akazaa mwana wa kike.
a baby girl. She became pregnant again.
Akapata mimba nyingine,
Now he has 4 children.
akawa na watoto wanne.
Why?
Kwa nini?
He closed that gate.
Alifunga lile lango.
But the man who was behind that thing in the village
Na yule mtu aliyekuwa nyuma ya agenda hiyo kule kijijini akafa.
died. So if that man didn't die, the gate would have been open for the family.
Kama yule mtu asingekufa, maana yake lile geti lingeendelea kuwa wazi.
So I pray for somebody here.
Ninaomba kwa ajili ya mtu jioni ya leo,
Whatever that opened the gate of death
yeyote aliyefungua lango la kifo kwako kwenye familia yako,
in your family, that you should bury your children, that you should bury your destiny.
ili uzike watoto wako, kwamba uzike hatima yako,
Tonight we close that gate.
leo tunafunga hilo lango, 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 tunafunga hilo lango.
We close that gate. We close the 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 gate. You will not bury your children.
Hutazika watoto wako, hutazika watoto wako.
You will not bury your children. Stand on your feet and say, Lord,
Kwa miguu sema, Bwana,
I will not bury my children.
sitazika watoto wangu.
Say, Lord,
Sema, Bwana,
I will not bury my children.
sitazika watoto wangu.
Open your mouth and pray the prayer now.
Kinywa chako anza kuomba maombi haya.
Pray the prayer.
Omba kwa nguvu.
I will not bury my children.
Zika watoto wako.
I will not bury my children.
Zika mume wako.
I will not bury my children.
Zika mke wako.
Somebody pray.
Kuzika biashara yako.
I will not bury my children.
Kuzika kazi yako.
No devil will take my child.
Hakuna shetani atakayechukua watoto wako.
I close the gate of death.
Nafunga hilo lango la sitazika.
I will not bury my wife.
Sitazika mke wangu.
Will not have miscarriage.
Hata haribu mimba mke wangu.
No more miscarriage.
Hakuna kuharibu mimba tena.
I close the gate of death.
Ninafunga hilo lango la mauti.
No more miscarriage.
Hakuna kuharibu mimba tena.
We close the gate of death.
Tunafunga hilo lango la mauti.
We close the gate of death.
Tunafunga lango la Hakuna kuharibu mimba.
No more miscarriage. No more miscarriage.
Hakuna mimba kuharibu.
No more miscarriage.
Hakuna mimba kuharibika.
I will not bury my children.
Sitazika watoto wangu.
I close the gate of death.
Nafunga lango la mauti.
Somebody pray now.
Omba, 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 omba.
We close that gate.
Inua sauti, funga hilo lango.
We close that gate.
Funga hilo lango.
Somebody pray.
Omba, omba, omba.
Pray now.
Omba sasa. Ba, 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 ba.
Hayanabosha. Kelabarabasona.
Omba kwa nguvu.
Leparatolia.
Omba kwa kubali.
Japarate.
Funga malango yote.
Kilabadosiata. We close that gate.
Funga malango yote. Funga malango ya Tunafunga hilo lango.
We close that gate. We close the gate of death.
Tunafunga lango la mauti.
The gate of untimely death.
Tunafunga lango
By the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu.
We close that gate.
Tunalifunga hilo lango.
We will not bury our children.
Tutazika watoto wetu.
We will not bury our loved ones.
Tutazika waume zetu.
We close the gate of death.
Tunafunga hilo lango la mauti.
Somebody pray.
Omba, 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 omba.
In Jesus' mighty name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Please sit down.
Keti mahali ulipo.
Number 2 gate
Geti la pili, lango la pili ambalo tunatakiwa kulifunga
we need to shut is the gate of sodomy.
ni geti la
Sodomy, Sodom.
mapenzi ya kinyume na maumbile.
The gate of iniquity.
Geti la maovu,
The gate of sin.
geti la dhambi.
Genesis chapter 19 verse 1.
Mwanzo 19:1.
And they came two angels to Sodom
Na malaika wakaja, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma
at evening.
jioni,
And Lot sat at the gate of Sodom.
na Lutu alikuwa amekaa malangoni pa Sodoma.
Lot sat at the gate of Sodom.
Alikuwa Lutu ameketi malangoni pa Sodoma.
There is a gate called the gate of Sodom.
Kuna lango linaitwa lango la Sodoma.
When it is open,
Linapofunguka
it becomes so bad.
Inakuwa mbaya sana.
In Lamentation chapter 5, verse 7 said, our fathers have sinned
Katika Maombolezo 5 mstari wa 5 wa 7 unasema, baba zangu wametenda dhambi na hawako tena.
and they are not. We born their iniquities.
Tumezaliwa kwenye maovu yao.
There is a gate of iniquity.
Kuna lango la maovu,
There's a gate of sodomy.
kuna lango la dhambi.
God help me here. This gate, when it's open, it becomes very dangerous.
Hili lango linapokuwa wazi inakuwa hatari sana.
Lot sat at that gate
Na Lutu alikaa kwenye hilo geti,
called the gate of Sodom,
lango la Sodoma,
and the angels met him there.
na malaika wakakutana naye pale.
But this thing has become a problem.
Lakini hiki kitu kilikuwa ni tatizo.
Look at verse 36.
Angalia mstari wa 36.
Verse 36.
Mstari wa 36.
Genesis 19 verse 36.
Mwanzo 19:36.
It said, those were both the daughters of Lot with children by their father.
Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao.
Their father sat at the gate of Sodom.
Baba yao alikaa kwenye geti la Sodoma.
In that same chapter 19.
Katika nyakati zile, mstari wa sura ya 19 mstari wa kwanza.
At the end of that chapter,
Na mwisho wa sura hii,
his daughters
mabinti zake wawili wa kuzaa wakapata mimba kwa kulala na baba yao,
became pregnant by their father. And they gave birth to two children.
wakazaa watoto wawili, na wao walikuwa wa kiume.
And they were boys. The first one gave birth to Moab, the father of Moabite.
Wa kwanza akazaa Moabu, ni baba wa Moabu,
The second one gave birth to Ammon,
na mwingine akazaa Waamori,
the father of Ammonite.
ni baba wa Waamori.
So when God looked at them,
Mungu anapowaangalia anasema hapana, hili lango tulifunga.
God said, we will close this gate. That's why when you read Bible, God will say, kill everybody.
Unaposoma Biblia, Mungu akasema ua kila mtu,
Kill all the Moabite.
waue wa Moabu wote, ua wote, usiache hata mmoja, kwa sababu mtu mmoja
Kill everybody. Because somebody had that problem.
alikuwa na tatizo hilo,
And it's a problem of iniquity.
na ni tatizo la maovu, uchafu, dhambi zile mbaya, ilikuwa wazi, ni baba yao alifungua hilo lango, lilikuwa wazi.
It was open to them. Their father sat at the gate. It was open. If you read Genesis 38,
Ukisoma Mwanzo 38,
the Bible says Judah married a wife and gave to his first son,
Biblia inasema Yuda akamwoa mke na akazaa mtoto wa kwanza
whose name was called Er,
ambaye jina lake aliitwa Ea, na Ea akafa.
and Er died. He carried a woman.
Akamchukua mwanamke ambaye jina lake aliitwa Tamari, akamzaa mwana wa kiume wa pili juu yake, na yule akafa.
Her name is called Tamar. He gave to his second son, Onan, and Onan died. So Onan died.
Alipokufa
And then he told Tamar, you go home.
akamchukua Tamari akamwambia toka.
When this my last boy grow,
Na yule kijana alipokuwa akarudi, na alipoondoka, Biblia inasema
you will come back. When she left, the Bible said, the wife of Judah died,
mke wa Yuda akafa,
and he was comforted.
na akawa sasa hana msaada.
Then he desired to travel for a holiday.
Akaamua kuondoka kusafiri mbali,
And the Bible said, as he was going, the Bible said, and Tamar, if you read from verse 13, Tamar
na alipokuwa akienda, Tamari, ukianza kusoma mstari ule wa 13,
went and prepared herself
alipokuwa anajiandaa Tamari akasema
as a harlot. As a harlot, prostitute.
halo Tamari ambaye alikuwa ni kahaba, akakaa.
And she sat.
Akavaa mavazi ya kikahaba. Hakuwa kahaba, ila akavaa mavazi ya kikahaba, akakaa pembeni ya njia.
So when Judah passed by,
Yuda alipopita akamwona Tamari,
he saw Tamar. She looks like a harlot.
akaanza kumtamani, akamchukua
He took her in and paid and to discuss price, slept with her and left.
na akamlipa hela, akalala naye, akaondoka.
Tamar became pregnant and she gave birth to Phares.
Tamari akapata ujauzito na akazaa mtoto.
Now,
Sasa
Anaitwa Fares.
the lineage of Judah,
kile kijiji cha Yuda, Yuda mwenyewe
Judah himself, who was supposed to produce a king for Israel,
ambaye alitakiwa kuzaa mwana wa Israeli, mfalme wa Israeli, Alifungua lango
opened The gate for sodomy.
la Sodoma.
So God said, none of the bastard
Mungu akasema, hakuna yeyote,
Mwanaharamu, hakuna mwanaharamu yeyote.
bastard will not enter.
hakuna mwanaharamu yeyote atakayeingia kwenye kongamano langu.
They will not enter into my congregation. So Judah cannot produce a king.
Kwa hiyo Yuda hawezi kuzaa mfalme.
Then along the journey,
Lakini mbele ya safari,
the Bible says Phares got married,
Biblia inasema yule Faresi akaolewa, akamzaa mwana na jina lake Salman.
gave birth to a son. His name is called Salmon. Salmon, when he wanted to take a wife, he didn't take a good wife.
Selemani alipotaka kuoa hakuchukua mke mzuri,
He had to marry Rahab,
akamuoa Rahabu ambaye alikuwa ni kahaba,
the harlot, because somebody had opened that gate.
kwa sababu kuna mtu alifungua lango hilo,
Then they get back.
lile lango la kupitia, wakamzaa Boaz.
They get back to Boaz. Boaz did not marry anybody, but marry Ruth, the grandchild of Lot.
Boaz hakumwoa yeyote, akamwoa Ruthu ambaye ni mjukuu wa Ruth Moabu.
Ruth, the Moabite. So the gate of iniquity
Malango ya maovu yakaingia kwenye familia.
entered the family. So Ruth and Boaz gave birth to Obed.
Ruth na Boazi wakamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yese ambaye ni baba wa Daudi.
And Obed gave birth to Jesse, the father of David. But Jesse was married.
Lakini Yese alikuwa ameoa, alikuwa na wana 7.
He has 7 sons. But one day, he saw another girl.
Lakini siku moja alimwona mmoja,
Mdada mwingine,
He saw another girl went in.
alimwona mdada mwingine akiingia, akampa mimba na wakamzaa mtoto, akamwacha.
She became pregnant. And she brought the child and dropped and left. So now there was a son born.
Sasa kulikuwa na mtoto wa pembeni, na huyo mtoto aliitwa Daudi.
His name is called David. So in Psalm 51 verse 5,
Katika Zaburi ya 51:5 Daudi anasema,
David said, I was shaped in iniquity.
nitatoka kwenye maovu,
nilizaliwa katika uovu.
nilizaliwa kwenye uovu,
I was shaped in iniquity.
nilizaliwa katika uovu, katika dhambi mama yangu alipata mimba yangu.
In sin, my mother conceived me. So which means Judah opened the gate.
Inamaanisha Yuda alifungua lango, hakuna mtu alilifunga.
Nobody closed it. So from Judah, you discover that every of their seed
Kuanzia kwa Yuda unagundua kila mbegu yao au kila kizazi lazima kilitafuta njia hiyo, lazima walifanya dhambi inayofanana aina hiyo.
find its way to commit that plunder. So now Jesse
Kupitia Jese
have done his part.
na babake Daudi.
So David, man after God's heart,
Daudi sasa ambaye ni mtu mpakwa mafuta wa Bwana, anampenda Mungu, lakini hakujua kwamba kuna mtu alifungua lango,
loved God, but he didn't know that somebody has opened a door. He loved God, but he didn't close it.
na sio Mungu, anamjua Mungu, lakini hakulifunga hilo lango.
So one day, David was stretching himself.
Siku moja Daudi alikuwa anajinyosha nyosha katika pita pita zake, akamwona mke wa Uria, akamtamani, akamwambia
He saw somebody's wife. He said, bring her for me. So they brought the wife of Uriah.
nileteeni mke wa Uria.
He raped her.
Akambaka, na yule mwanamke akapata mimba.
And the woman became pregnant. When she told David, David said, call Uriah to come.
Alipomwambia Daudi, Daudi akasema, mwite Uria aje, nenda kwa mke wako.
Go to your wife. The man refused.
Uria akakataa, akashtukia dili ili Daudi alitaka afunike funike ionekane ile mimba ni ya Uria, lakini Uria akakataa.
He made him drunk to cover it. The man refused. So he gave him a letter. Go and give Joab.
Akamwambia nenda kwa Joab,
Joab, let this man.
mtu huyu afe.
So he went with the letter.
Kwa hiyo alienda na barua, Uria alikufa.
Uriah died. Then David took Bathsheba.
Alafu Daudi akamchukua Bathsheba, akamchukua kama mke na akazaa, na mtoto akafa.
She became his wife. And she gave birth. The child died. But from that moment, David also opened the gate again.
Kuanzia wakati huo Daudi alifungua lango tena.
The first son of David, his name is called Amnon.
Mwana wa kwanza wa Daudi anaitwa Aaron,
In 2 Samuel chapter
Amnoni,
katika Samueli wa pili 30
13, verse 10 down to 15,
mstari wa 10 mpaka 15,
the Bible says, and Amnon,
Biblia inasema Amnon.
look at it, 2 Samuel chapter 13,
Hii ni Samueli wa pili
sura ya 13 mstari wa 10.
verse 10. And Amnon said unto Tamar,
Amnoni akamwambia Tamar,
"Bring the meat into the chamber that I may eat of thy hand."
Niletee chakula chumbani nile kutoka mikononi mwako.
And Tamar took the cake which she had made
Na Tamari akatengeneza hizo chapati alizoziandaa, akaziingia ndani ya chumba cha Amnoni ndugu
and brought them into the chamber of Amnon, her brother.
kaka yake,
yake,
And when she had brought them into for him to eat,
naye alipokwisha kuileta karibu naye
he took hold of her
ili ale, akamkamata na akamwambia,
and said unto her, "Come and lie with me,
njoo ulale nami ndugu yangu.
my sister." Who opened that gate?
Nani alifungua lango hilo?
That a brother
Ni kwamba kaka akamshika dada akamwambia njoo tufanye.
hold his sister. "Come, let's do it." And she said, "No, it's wrong."
Akasema hapana, hatuwezi kufanya, ni mbaya.
And he held her
Akamshika kwa nguvu, kwa nguvu, na akalala naye.
with power, with her. And when he slept with her, Absalom
Alipolala naye, Absalomu akaisikia,
heard of it and went and killed his brother Amnon
akaenda akamuua Amnoni
for sleeping with his sister.
kwa sababu amelala na dada yake.
So by this, Absalom told himself, "Me, I will not marry.
Kwa hii Absalomu akajiambia, mimi sitaoa,
I will have nothing to do with a woman, so that I will serve God
sitafanya chochote kwa mwanamke, ili nitamtumikia Mungu maisha yangu yote.
along the line."
Ni Absalom
Absalom met Ahithophel.
na akashindwa,
akakutana na Ahithofeli,
Ahithophel.
akakutana na Ahithofeli
In 2 Samuel chapter 16,
katika Samueli wa pili 16
verse 20 to verse 22,
mstari wa 20 mpaka 22.
the Bible says, and Ahithophel said unto Absalom,
Biblia inasema, kisha Absalomu akamwambia Ahithofeli,
"Go into thy father's concubine."
haya, toa shauri lako, tufanyeje?
Now look at verse 22.
Angalia mstari wa 22.
And they spread Absalom a tent upon the top of the house.
Basi wakamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba darini.
And Absalom went in unto his father's concubine
Naye Absalomu akaingia kwa masuria ya babaye machoni pa Israeli wote.
in the sight of all Israel. Absalom was sleeping with father's women.
Absalomu akalala na wake wa baba zake, wake wote wa baba zake, kwa sababu kuna mtu alifungua lango hili.
All of them. Because somebody opened that gate. So Absalom
sio chumbani, mbele za watu, juu ya dari.
Absalom akafa,
died. We thought it was over.
tukafikiri imeisha.
Then Solomon became the king.
Baadaye Sulemani akawa mfalme.
In 1 Kings chapter 3 verse 3.
Katika Wafalme wa Kwanza 3:3,
1 Kings chapter 3 verse 3.
Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 3,
And Solomon loved the Lord,
Sulemani naye akampenda Bwana,
walking in the statute of his father David.
akienda katika amri za Daudi babaye,
He only sacrificed and burned incense in high place.
ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali patakatifu pa juu.
He loved the Lord.
Anampenda Bwana.
So we thought, okay, now that he had loved God,
Tunamwona mtu mwingine hapa anampenda Bwana, yuko tofauti, yuko tofauti.
he's different. He's different. You see the way he loved God?
Unaona anapompenda Mungu, anampenda Mungu, ni mtu anayempenda Mungu.
He loved God. He's a man that loved God. But in 1 Kings chapter 11,
Lakini Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza,
verse 1. Verse 1.
mstari wa kwanza,
But the King Solomon loved many strange women.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni.
The same man that loved God started loving women.
Mtu yule yule aliyekuwa anampenda Bwana akaanza kupenda wanawake wengi.
When the gate of sodomy is opened,
Lango la maovu likiwa wazi, ni vigumu.
it is difficult. I want to stop here.
Nataka niishie hapa.
Many of us sitting here,
Watu wengi tuliokaa hapa,
you wonder why,
unashangaa ni kwa nini
including preachers,
hata wahubiri, maaskofu, mniangalie, nimesafiri,
bishops. Look at me here. I have traveled. Huh? I will be in a place.
Nimekuwa sehemu ambapo nasikia story, hadithi
where I will hear a story. A lady met with me
ambazo nimekutana nazo.
and told me, these are my children.
Kuna mtu aliniambia hawa ni watoto wangu.
Okay, where's the father?
Baba yao yuko wapi?
Oh, he's a bishop.
Ni askofu,
But we are not married.
lakini hatujaoana naye. Yaani mwanamke kawa mchepuko wa askofu.
Now, wait a minute. Wait a minute.
Sasa subiri kidogo,
Before you condemn the man,
kabla hujamhukumu huyo mtu, kabla ya sasa hivi ningemhukumu, nitamwambia hauko serious, haumaanishi, haumpendi Mungu, Kwa nini umefanya hivyo?
before now, I will condemn. I will say you are not serious. You don't love God. How do you do that? Until God showed me this thing.
Lakini unapoyaona mambo haya,
When that gate is open
lile lango likiwa wazi na kama hakuna mtu aliyelifunga, hata kama wewe ni askofu, hata kama wewe ni nabii, hata kama wewe ni mtume, kama lile lango halijafungwa itakutokea.
and nobody closes it, whether you are a bishop, you are a prophet, you are an apostle, if that gate is not closed, it will happen to you. Samson
Samson
was anointed from the womb
alikuwa amepakwa mafuta kutoka tumboni mwa mama yake na Roho wa Bwana,
with the seven spirit of God. Yet,
pamoja na kwamba alikuwa na Roho wa Bwana, lakini
he cannot stand a woman.
hawezi akasimama mbele ya mwanamke.
Somebody opened that gate.
Kuna mtu alifungua lango lile.
Are you still with me here?
Kuna mtu hapa,
If the gate is not closed,
kama lango halijafungwa,
you will be. Have you seen somebody
umewahi kumwona mtu
who is doing 40 days fasting,
ambaye anafunga siku 40
and the day he is ending the fasting,
na siku ile ya mwisho ya kumaliza maombi
he's already on top of a woman?
tayari yuko juu ya mwanamke?
You didn't hear me. You are ending 40 days with God,
Yaani umefunga siku 40 ila ile ya mwisho, ile siku ya mwisho ya 40 tayari umeanguka, tayari umesha.
and the ending of the fasting, iniquity. It is not the fault of the person.
Sio shida yako,
It is a gate that was open.
ni kuna lango lilifunguka.
That even if you are anointed,
Na hata kama umepakwa mafuta,
no matter how anointed you are,
haijalishi una upako kiasi gani, usipofunga hilo lango itakutokea tu.
if you don't close it, it will happen. Have you ever seen a woman will ask her husband,
Ulishawahi kuona mwanamke anamuuliza mume wake,
what did you see in that girl?
yani ananizidi nini huyu?
What does she have I don't have?
Kwani kitu gani anacho mimi sina?
No, you have more than her.
Anamwambia hapana, umemzidi kila kitu, yani wewe ni mrembo zaidi yake.
The problem is not the man.
Lakini tatizo sio hilo. Tatizo sio mwanaume.
The problem is the gate that opens, that allowed that thing to enter.
Tatizo ni kuna lango lilifunguka ambalo limeruhusu kitu hicho kiingie.
Everywhere is quiet, eh?
Kila mtu naona yuko kimya.
This one,
Huyu,
do you know when Jesus came,
unajua Yesu alipokuja,
as he entered Mary's womb,
alipoingia tumbo la Mariamu, malaika alienda akamwambia Yusufu, mke wako ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, usimguse,
the angel went and told Joseph, your wife is pregnant by the Holy Ghost. Don't touch her, because that's your family gate.
kwa sababu lile lango la familia yetu
Don't open to this one.
litamwingia.
So Joseph carried Mary, but didn't touch her until she delivered.
Kwa hiyo Yusufu akamchukua Mariamu, hakumgusa mpaka alipojifungua.
If Joseph would have touched Mary, Mary gave birth to Jesus, he would have married.
Kama Yusufu angemgusa Mariamu na Mariamu akamzaa Yesu, angeolewa. Yesu angeoa.
You didn't get me.
Kama hamjaielewa msini.
Because somebody has opened the gate.
Kwa sababu kuna mtu amefungua lango.
So to close the gate, somebody have to stop it.
Kwa hiyo kulifunga lango ilikuwa lazima mtu azuie.
Jesus came here.
Yesu akaja, hakuoa, aliishi.
He didn't marry. He lived. But do you notice something?
Lakini unajua kuna kitu katika huduma yake yote,
Of all the ministry, women were more with him.
wanawake wengi walikuwa wanamfuata.
Even when he died, it was women that went to the grave, not the men.
Hata alipokufa ni wanawake walikuwa wanaenda kaburini mapema kabisa, sio wanaume, wanawake.
Something was pursuing Jesus
Kwa hiyo kuna kitu kinakuwa kinamfuatilia Yesu, wanawake walikuwa wanamfuatilia kwa sababu kwenye kijiji chake kulikuwa na lango limefunguka, lakini Yesu alilifunga hilo lango.
because in their lineage, a gate was opened. But Jesus closed that gate. So Jesus did not mess up.
Kwa hiyo Yesu Hakufanya kosa.
Jesus did not continue.
Yesu hakuingia kwenye hilo lango.
This evening, you will close these two gates.
Jioni ya leo unakwenda kulifunga hilo lango.
Every gate of iniquity, every gate of sin, we will close it.
Kila lango la maovu, kila lango la dhambi tunalifunga.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Paul said, the good
Boazi akasema, mazuri ninayotaka kufanya siwezi kuyafanya, lakini mabaya ambayo sitaki kufanya najikuta nayafanya.
I want to do, I couldn't do it. The bad I did not want to do, I see myself doing it.
Paulo ndo alisema hivyo.
Paul said that.
Paulo alisema akimaanisha
Meaning, there are some things you did, not because you like it, but because that gate was open before you were born.
kuna mambo ulifanya sio kwa sababu ulipenda kufanya, lakini kwa sababu lango lile lilikuwa wazi juu yako.
If you don't close it, it will continue with your children.
Usipofunga hilo lango, utaendelea kufanya hivyo mpaka watoto wako watafanya hivyo.
Somebody say close.
Mtu aseme funga.
Shout close.
Sema funga.
Shout close.
Litafungwa.
Now I have 1 minute to pray.
Nina dakika moja ya kuomba.
You will combine the two gates.
Tutaunganisha malango yote mawili.
The gate of iniquity, the gate of death that was open to my family.
Lango la maovu na lango la mauti ambayo yalifunguka kwenye familia yangu.
We close it tonight.
Tunayafunga.
Are you ready to pray?
Mko tayari kuomba?
Say, Father, in the name of Jesus,
Sema Baba, kwa jina la Yesu,
every gate
kila lango la mauti
of death and iniquity
la maovu
that was open
ambalo lilikuwa wazi
in my family
kwenye familia yangu
by the blood of Jesus,
kwa damu ya Yesu,
I close it forever.
ninalifunga milele.
Clap your hand and pray now, pray now.
Anza kuomba, anza kuomba, funga kila lango la mauti kwenye familia yangu, anza kulifunga kila lango la maovu kwenye familia yangu, anza kulifunga.
Pray now, pray now. Close that gate. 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 Close that gate.
Funga hilo lango, funga hilo lango, funga hilo lango, funga, funga, omba, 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 funga hilo lango, funga hilo lango, funga hilo lango, funga lango, funga hilo Tunafunga hilo lango kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Close that gate. Close that gate. Somebody pray. Close the gate. Close the gate. Close that gate. Close that gate. We close the gate. We close the gate. We close the gate.
Funga lango la mauti kwa damu ya Yesu. Funga lango la mauti kwa damu ya Yesu. Funga lango la uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila malango yanafungika.
Keterebeko sakata robobo saketori bako santa naramainta remento rikando narimayanta remento rikapa kasika yabosa keri yabakosinda. Katika jina la Yesu tunayafunga malango ya uovu, tunayafunga malango ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka juu ya familia yetu, huna mamlaka juu yetu katika jina la Yesu. Mlango la mauti, lango la uovu ufungike, fungwa, huna mamlaka juu yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.